Wananunuaga pete ovyo ovyo wakivaa kwa mikono. Hivyo. Nilikwambia mwenye anajivishaga pete, hata huyo mtu anakuwaga na hard time. Bwana apewe sifa. Yaani ka roho tu kaingia ndani yako. Wewe ni mama ama wewe ni mvulana, wewe ni binti ama wewe ni mvulana. Hapo unaingia tu kwa kaduka unachukua pete unajivika. Kenye nilikwambia ujivike hiyo pete. Huyo ndio bwana mwenye ameoa ama huyo ndio mke umeoa. Sasa unaenda fasting for 5 days, 7 days. Mungu nisaidie, nothing happened. Inaitwa covenant. Bwana apewe sifa. Sasa mtoto wa Mungu, kujiepusha na hizi vitu zote, basi ni heri kuvitakasa na uepuke hiyo signal yenye shetani anaitumia au mnaitumia saa hii, na uwe salama. Lakini bila hiyo utapata hata watu wengi wanaacha tu nyumba zao wanaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu amesikia tu ule mwenye alikuwa anaitagwa Sweet Peremende amekuwa solie kiatu sasa. Anaonekana ni kama yeye ni solie kiatu yenye imeharibika. Haleluya. Hivyo sasa inakuwa ni mtu anaacha nyumba yake anaenda kwa sababu ya hizo mapambo zenye zinatumika. Bwana asifiwe. Kama unaweza vitakasa, basi heri uvitumie, na kama hauwezani na hiyo, basi wachana nazo. Nasikia kwa hata hakuna amen hata moja. Haleluya. Praise the living God. Kama hauwezani nayo, unajua unakuwa spiritual ignorance, wachana nazo basi. Haleluya. Wachana nayo. Hata ukiona mtoto ni mwanafunzi na amezianza, heri umkataze tu mapema, mwambie we nani, dunia haishi leo, wachana na hizi vitu. Bwana asifiwe. Dunia haishi leo, wachana na hizi vitu. Haleluya. Haya, na kuacha na message ya mwisho kwa hii matangazo. Kama unaweza vitumia, vitakase na uvitumie basi. Haleluya. Na Mungu anasema chochote nimewapatia, mkiitakasa muvitumie basi kwa ajili ya utakaso. Mkisha vitakasa muvitumie. Lakini yule mwenye hawezani na kuvitakasa awachane nazo. Kama huwezi takasa hata earring yako utoe kwa masikio. Hii ni mwaka ingine. Haya matangazo ya mwisho. Haleluya. Hiyo inahusu ministry. Bwana asifiwe. Matangazo ya mwisho ni moja. Matangazo ya mwisho ni moja. Kama nena mema juu ya ufalme. Sauti ya Mungu inasema nena mema kwa ajili ya ufalme, nena mema kuhusu mwili wa Yesu, alafu wema wa Mungu itazidi kukukalia. Praise the living God. Hiyo nayo imemaliza hivyo. Nena mema juu ya mwili wa Kristo. Nena mema. Bwana apewe sifa. Nena mema wapi? Wa? Nena mema juu ya ufalme. Nena mema juu ya mwili wa Kristo, na mema itakukalia. Na wema wa Mungu itakukalia. Narudia tena. One, anza. Na wema wa Mungu itakukalia. Wema wa Mungu itanikalia. Haya, tuanze, turudia mwisho. Hallelujah. Praise the living God. Mambo mangapi? Si ya Ruto. Ni matatu ya Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo ya kwanza nimeongea mambo mawili, sasa nimemalizia matatu. Bwana apewe sifa.
Matatu. Sawa, nimemaliza. Kuna mtu ako na swali anataka kuniuliza ama niingie kwa ibada?